Waswahili wanasema alokufa maji haachi kutapatapa. Na hii serikali ya William Samoei Ruto wamekufa maji, wametengeza kila aina ya formula kuweza kufufua uchumi wa taifa la Kenya, lakini wameshindwa. Mimi nasikitika sana. Juzi na jana walisema, oh, vijana tutawapatia kazi za mjengo. Nauliza hapa Kwale, nyumba za affordable housing zajengwa wapi? Mushaziona? Mushapelekwa kwenye hivyo vibarua vya mjengo? Sasa namuuliza Samoei Ruto, yule mtoto wake Nick Ruto afanya kazi ya mjengo? Na yule Charlene Ruto afanya kazi ya mjengo? Mimi nawaambia Kenya Kwanza, mulisema mutafanya industrialization, mutengeze ajira ya vijana, mutengeze ajira milioni 1 ya vijana. Leo vijana hawa wote hawana ajira hawa. Muna la kutuambia? Leo nataka niulize vijana oye, wangapi hapa wameoa? Alafu wakaona sasa tunawafungia kuoa, kina mama wasiolewe, kina baba wasioe, wakatuletea LGBTQ. Shame on them. Walaniwe wasilaniwe? Walaniwe wasilaniwe? Juzi na jana baba, for your information, tulikuwa bungeni tukaitisha wale watu wameandikwa kazi ya KRA. Katika 1400 people tulipata watu 1000 wametoka katika region mbili peke yake, na tukaambiwa ati hao wako na share. Kwale mulipata wangapi? Kazi za KRA muliandikwa watu wangapi wa Kwale? Wale ambao waliandikwa ni kina nani? Waliandika walimu 56,000, lakini watu hao 80% wametoka kwa only two region, ati hao ndio wako na share. Kwani hao Wakenya wengine si Wakenya? Shujaa ambaye atakomboa taifa la Kenya ni Raila Amolo Odinga. Yeye ndio shujaa kama vile Mandela. Mandela alipambana na mbeberu, akapambana na wazungu, lakini baadaye Wazulu na Waxhosa waliweza kujitawala kama Waafrika katika nchi ya South Africa. Baba, the Mandela moment is coming and is coming very soon. Wangapi wanasema the Mandela movement is coming? The Mandela moment is coming. Nataka niulize swali. Juzi na jana walituambia, oh, wakati mnapeleka mashtaka ya kudai uongozi wa baba mulileta hot air, mukaleta wild goose. Tukasema ni sawa, si ni judiciary imesema, si ni independent, tukakubali. Mbona sasa wakati majaji wameweka judgment ya kusaidia Wakenya wasilipe ushuru mwingi, ya kusaidia Wakenya hali ya maisha ije chini, Ruto anaanza kubweka bweka, oh Martha Koome, oh njoo State House tunywe chai. Kwani Martha Koome girlfriend yako amwita State House munywe chai? Martha Koome ni jaji mkubwa wa taifa la Kenya. Kama ni kukutana, it must be a structured engagement, na sisi tuelewe yanayozungumzwa. Kama ni sheria, ni msumeno, unakata mbele, unakata nyuma. Kwa hivyo vile kiliwaramba lazima kiendelee kuwaramba, hatutakubali. Jamani, nchi ya Kenya imeharibika, kila siku tunawekewa taksi. Mpaka juzi nasikia jamaa, hata usingizi tutapimiwa sasa. Nasikia itakuwa ukilala kukesha unalipa taksi, ukilala nusu unalipa taksi. Ah, ni tabu si tabu hiyo jamani? Mimi namwambia William, kama blueprint yako imekushinda, kama una mawazo, kama una formula, kama hujui, kuna kigogo hapa Raila Amolo Odinga, kigogo ambaye yuko na experience miaka nenda miaka rudi. Wakati yeye na Kibaki, uchumi wa taifa la Kenya uliweza kuimarika, shilingi yetu iliweza kuimarika. Leo shilingi imefika 162. Just imagine jamaa, yani dola sasa ni 162 kwa shilingi yetu ya Kenya. Shame on us, tumeshindwa na jirani Tanzania hapa. Mama Ngangari Suluhu.
Anatupiga chenga, ametupiga ngware. Hata ukiangalia sasa biashara za marine zote, wafanye biashara international wote, foreigners wote wanafanya biashara, wanakimbilia hapa Tanzania, wengine wanakimbilia kwa Kagame, kwa sababu viongozi tulionao hawana lolote. Yani hata sijui walichukua serikali kwa nini. Lakini nataka niwaambie, David Ndii, leo umezungumza ukasema, oh, kelele za wananchi ni kelele za chura. Oh, kelele za wananchi ni baseless. Shame on you. Unamwadvise nini Ruto wewe? Unamwambia nini kuhusu uchumi wa taifa la Kenya? Unamwambia nini kuhusu ajira kwa vijana? Unamwambia nini katika mambo ya kina mama? Leo Linda Mama ya kuzaa kina mama imeondolewa. Capitation ya shule imeondolewa. HELB imeondolewa. Jamaa, twenda wapi jamaa? Lakini cha msingi nataka nimalizie SG niseme, unapokwenda vitani lazima uwe na wanajeshi. Ujipange na makomando wako, ujipange na mabrigedia, ujipange na meja jenerali. Na kujipanga ni kukata wanachama wa chama cha Chungwa, uwe komando namba 1. Mimi ukiniona hapa ni komando yule ambaye sicheki na niko na sura ya kazi. ODM!
Tuko tayari.